Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Hii leo katika makala yetu maalum, yadaiwa kuwa mapenzi na chuki vinakaribiana mno, ndiposa uchungu wa kupoteza penzi umeonekana kama mojawapo ya sababu za watu katika jamii kukosana na hata mauaji yanayofanyika mara nyingi ni kuhusiana na mapenzi. Katika taarifa maalum ya leo tunaangazia sababu kuu za wapenzi kutaka kutoana uhai na jinsi gani jamii yaweza kuyarekebisha.
Wanasema mapenzi ni kama dawa ya poza, lakini usipopima huenda ikakuua. Ni msemo ambao umedhihirika katika siku za hivi karibuni humu nchini kutokana na ongezeko la wapenzi kuwatoa uhai wapenzi wao na hata kupanga njama ya kuwamaliza mara tu wanapogundua kuwa walioamini katika ndoa zao wamewaendea kinyume na kuwa na uhusiano na watu wengine. Wakumbuka kile kisa cha afisa wa polisi aliyemiminia risasi mbunge wa Ainamoi David Kimutai To aliyedaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mpenzi afisa wa polisi huyo.
Mimi nikatoa bunduki yangu yenye nilikuwa nimeweka hapa. I was armed with a Ceska. Kuitoa tu hivi, I had two gunshots. Sasa nikajua kumbe jamaa anataka kufanya nini? Kunimaliza. Ndio wakati nilichukua bunduki yangu nikafire to that person.
Na je, hiki cha Mary Wanjiru aliyehudumia kifungo cha maisha kwa kumuua mwanamke aliyedai kuwa mpenzi wa mumewe?
Hata venye nilimdunga nilistuka kuona damu, lakini bado hata wakati walikuwa wanang'ang'ana na mimi.
Na huyu Elizabeth Wanjiku aliyejela kwa kumuua mumewe ambaye ni mpenziwe na baba ya mwanawe kwa kumshuku kuwa na uhusiano na mwanamke mwingine.
So I really felt anger in my heart and I told him I can't take it anymore. And then I found that I had already taken the knife and stabbed him in the chest.
Kana kwamba hiyo haitoshi, hivi majuzi tu mwanamke Faith Wairimu alishangaza ulimwengu kwa kukiri mbele ya mahakama kuwa alipanga njama ya kumtoa uhai mumewe na baba ya wanawe wawili kwa kumwitia majambazi. Kisa na sababu alimwendea kinyume katika uhusiano wao wa kimapenzi na vile vile masuala ya fedha, jambo ambalo limewacha wengi kujiuliza, je, jamii inaelekea wapi? Ni mapenzi kwa mengi au mapenzi yamekuwa sumu?
Labda mmekaa tu mkifight, unaona maybe bwanako amekuwa ni mtu wa kuhanyahanya na huko nje, alafu unaona ni kama huyu mtu siku moja atakuja tu akuache. So unasema before ikue hivyo, wacha kwanza niondokee.
Kama saizi umestruggle na mtu, umepata mali and then eventually anaanza tabia zenye hakuwa nazo, unaona? Sa labda kuhanya, labda kunywa ovyo ovyo, eventually unaumwa na roho, unaona hafai kuwa nafanya hivyo, na kitu ikikuingia kitu mbaya, unaona afadhali umuondoe.
Husbands are running away from their responsibilities. So you find a woman has so many kids in the house and the man is not ready to provide to them. And that's killing them. So they feel like it's good to be alone than having a husband there who can't help you.
Na kuna kisa hiki cha marehemu Tony Ogunda aliyefariki hivi majuzi. Marehemu alidaiwa kuwa na uhusiano wa mapenzi na mkewe Raphael Tuju, uhusiano uliokuwa ukigongwa vichwa vya habari hadi mauti yake. Je, wanaume wanaweza vumilia wake zao kuwa na uhusiano wa kimapenzi mbele ya nyuso zao?
I sweated and sweated and sweated and build a house. Imeleta watoto wa vijana kama hizi nasomesha. Wewe unataka kwenda na mwanamume mwingine, kama hata nimezeka kwa nini? Si alikuwa wakati nilikuwa kijana unakaa na mimi?
Nipate ati bibi yangu ametoka nje, anahujumu ndoa yangu bila mimi kujua. Nikimpata na mwanamume mwingine, automatically nitakuwa na solution mbili kibinafsi, maoni yangu ya kwamba nitamwacha aende aoleke na huyo, sinaona. So ama nitamhujumu aende kwao, kwa sababu siwezi tolerate nonsense like that one.
Ni matukio ambayo huenda yakazua maafa kutokana na wivu kupita kiasi au mtu kuona hisia zake zimedhulumiwa.
Mimi iko na mke wangu kwa nyumba yangu, alafu nafanya mpango kuua hiyo bibi yangu ili nipate mali hiyo. Sasa hakuna kwa mila au kwa desturi ya binadamu. Hiyo ni desturi ingine inaitwa biashara mamboleo.
Ni swala ambalo iwapo jamii itashindwa kulizungumzia na kupata suluhu, basi maisha wengi yamo taabani, kwani visa kama hivi vinaonekana kuongezeka. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi, katika makala maalum.
Naam, wanasema mapenzi ni sumu, usipopima yanaua. Asante sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, na kuelekeza hadi mjini Mombasa, niko naye hapa Bikipusa. Tumekuwa naye kuanzia mwendo wa saa 12:30. Bikipusa, moja kwa moja taarifa uliyoiona, kwa nini siku hizi mapenzi yamekuwa sumu, twaisha tukiuana tu? Kwa nini iwe hivyo ilhali kuna mbinu mbadala za kutafuta suluhu katika mahusiano ya kimapenzi?
Naam, Mwanaisha, unajua siku hizi imekuwa kama ni tabia kwa wanaume na kwa wanawake, yaani kutokuwa na uhusiano mwema katika ndoa. Sasa unapata mwanamume mwenyewe kwanza hatimizi yale majukumu yake ya nyumbani, shamba lake halilimi vizuri, analiachia lina magugu, lina manyasi, lina kila kitu.
Naam.
Mwanamke kule naye anaangalia, naona he.